Lewi. Sasa nisubirie, mbona ulisema tunaenda wote? Nisubirie nivae kwanza sasa, nibadilishe nguo. Huyu jamaa vipi huyu? Hizi itakuwa ni bangi hizi. Wanasemaga bange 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 ni mbaya sana. Mtu unaweza ukadata.
Odi. She. Shemu. Oh, Shemu odi.
Ah, karibu.
Ah.
Ah, Shem.
Shemu vipi?
Karibu tupo shemeji yangu.
Mambo vipi?
Safi mzima.
Mishe.
Safi kabisa.
Unajua nimefika hapa bwana, niko hapo kimya. Nikasema ah, bwana vipi? Bwana ukimya umezidi. She wadumu she. Sioni chochote dalili ya moshi. Vipi leo Shemu? Hapa kwa hakuna hamna kweli.
Ah, si unaona jikoni pamependeza, mambo si mabaya.
Pamependeza mbona moto hamna?
Ah, shemeji, usiwe na haraka.
Sasa samahani kwanza.
Eh.
Kwani kwa nina haraka shemeji. Huyu brother vipi?
Hayupo katoka.
Hayupo.
Eh.
Ah, shemu utani wewe. Ili brother ondoke.
Hapana shem. Si matani.
Bado mjao usioni hapa.
Ah, kishatoka muda.
Ah?
Si unajua ameenda kwenye mihangaiko yake.
Hata kunitania bwana. Hayupo kweli hayupo.
Kweli shem, serious nakwambia.
Shemu bwana. Ah, si. Bado naona sikia sasa. Umesema hayupo?
Eh, hayupo.
Ah, bado sikia kitu kimoja kama hicho. Niambie kweli kama hayupo. Unajua ni kitu kimoja. Unajua kama unakuelewa wewe. Unakuelewa kwanza brother.
Ah, shemeji, ndio nini sasa sasa?
Ndio kwa beli msema siala. Huwa nakuelewa wewe shemu. Na kitu kizuri unasema kule na ndugu huyo. Wewe nilifika hapa, sio nilikuja kwa sababu ya brother. Nilikuwa najiuliza brother yupo ile nimeshindana mimi na wewe. Yaani nakuelewa wewe. Fanya yaani kama hii tunafanya biashara fanya kitu. Mimi nakubali. Vipi? Ah, kwema, shemwe.
Be.
Utamwambie
Aya shem. Karibu mume wangu.
vipi?
Amekuja hapa ana shida na wewe. Lakini cha ajabu nashangaa unafika na yeye anaondoka. Wala sijamuelewa. Serious kweli mume wangu.
Fresh.
Mbona sikuelewi mume wangu vipi?
Wasemaje?
Ulivyotoka asubuhi na sasa hivi ni tofauti.
Nimebadilika.
Haujabadilika yani, lakini yani kiuhalisia sikuelewi.
Basi tuongeze tu.
Kwa mimi sipaswi kujua mkeo.
Unakaa huko?
Eh, kawa ipo.
Chapu na haraka mwamba.
Ah, ngoja basi nimiminie humu.
Leta chapu baba.
Chapu chapu basi.
Poa poa.
Time is over.
Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya hivi vitu baba.
Fanya chapu mwamba.
Ah, hapa kawa ipo mnapata msiwaze.
Ya kutosha.
Ya kutosha, yani mnakula mpaka
Kila kitu sawa.
Chapu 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 chapu.
mnakunywa mpaka mnatapika.
Chapu mwamba.
Eh, ipo hapa.
Weka ya buku mbili.
Buku mbili.
Yeah.
Sawa.
Chapu chapu mwamba. Time is over yani.
Na wewe?
Weko.
Karibuni sana wateja.
Asante.
Hamna noma. Na mwanangu hii yenyewe hii.
Eh. Umeiona hiyo?
Hii mwanangu mwenyewe.
Eh,
Yaani wanangu inapikaga na
Kama kawaida.
ai yenyewe hii.
nini kabisa.
Yaani ni gwara, gwara, gwara.
Haipikagwi na mwanaume.
Baba hii yenyewe hii.
Yaani haipikagwi na mwanaume.
Hii yenyewe mwanangu.
Eh, kama wewe mimi nipo humu
Hamna noma mwamba.
Haina noma, haina noma.
mimi niongoza. Sasa mnajua tena.
Hamna noma.
Eh.
Kuwa revo kabisa.
Mwanangu hii yenyewe.
Hai yenyewe.
Unajua kwa Makamtoli pale haieleweki.
Na hii kitu kwa yale mambo yetu
Ile pale haieleweki mwanangu.
Kuna
haieleweki.
Mwana hamna revo revo revo.
mapungufu yoyote? Jamani. Poa poa.
Tumechukua mzinga huu tunamaliza.
Tunamaliza.
Ila angalieni msinywe sana, waki inalewesha kidogo.
Ah, tunamaliza.
Haina noma, haina noma.
Sisi kila kitu kiko
Tuachie sisi baba.
Sawa sawa.
Haina noma.
poa poa kabisa.
Ah, mimi nipo basi nashukuru sana.
Sawa sawa sawa.
Hamna noma. Ah, mwanangu hii noma. Pewa. Hapo kule mwanangu iko chini.
Ah. Iko chini sana, iko chini sana.
Mwamba, maji ya kunywa vipi?
Maji hapo.
Haya wadau vipi wazee?
Nipatie maji hapa.
Kama kawa.
Maji hapo.
Inakuwaje?
Hamna noma.
Maji hapo.
Sio angalia.
Kama kawaida.
Ase karibu sana.
Guda guda.
Kwanza.
Ase leo kumbe huko.
Wadau hawa.
Wadau hawa.
Hawa ndo wadau.
Ase viti hivi hapa, viti hivi hapa, viti hivi
Kiti hiki hapa.
Chukua kiti baba.
hapa. Bisa, na vingine.
Mwamba hii bwana, hii ngoma ama gusia tuone. Gusia tu hapa chache.
We baba.
Eh.
Mwanangu.
Mpe huyu jamaa, mpatie, mpatie, mpatie.
Kutumie. Sawa. Sawa.
Mpatie, mpatie.
Hii yenyewe hii.
Na tangawizi ipo hii hapa.
Hii hapa.
Eh.
Mwanangu, tunaomba nani kikombe basi.
Wewe niletee.
Leta kile kidogo. Hii yenyewe mwanangu.
Umeiona ilivyo?
Umeiona mwanangu?
Kwanza.
Leta ripoti.
Bwana wewe.
Yeah.
Jana nikaenda kwa jamaa
Jana.
Nani?
Na tena.
Nani?
Mlangi.
Anafanyaje?
Mlangi.
Yeah.
Hapa
Mbona hatukuelewi mara mlangi, mara
Ngoja
Ah, blaza.
mkasiani, hatukuelewi
Funguka.
Blaza hii hapa tangawizi.
baba.
Tangawizi hapa.
Leta.
Ndio matatizo yako
mawazo.
Tangawizi hapa.
hayo.
Mawazo.
Karibuni sana.
Aya mwanangu yenyewe.
Ndio pale shemu. Huyu bro vipi? Akasema hayupo. Sasa sisi vijana bwana. Nikasema sasa hapa hapa sijui shemu nyuma. Nikasema sasa hapa hapa nipe nini? Mavoko.
Chap.
Nikaanza kumchana. Shemu nini mbona tuelewana nini?
Kuna joto sana huko.
Sasa cha ajabu sielewi wala moja mbili somi moja somi. Hapa na hapa kumbe shemu aka ghafla kabadilika.
Yeah.
Ghafla. Leo shemu mbona sura yake mfuato kama vile inaashiria kitu.
Ya.
Kwa hiyo yule jamaa alikukutepo pale.
Ngoja sasa. Sasa mbona nywele ya kichwani inajinyonga. Ila kugeuka hivi, aya baba mwenye nyumba.
We.
Wapo usikie. Hii ni nyamu.
Oya. Inakuwaje jamani?
Shwari mwamba.
Shwari
Safi, habari za leo?
Karibu sana.
Fresh kwema.
Kama kawa.
Tupo mwamba.
Nyete Asante sana bwana.
Kiti bwana, kiti bwana. Hapa kuna vinywaji kahawa, unapata kahawa na tangawizi.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Hebu ongeze na nyingine kahawa.
Ah, kahawa. Ngoja nilete kombe.
Ndio, habari za siku baba.
Safi safi safi.
Lakini mimi nataka niwaulize kitu kimoja.
Kahawa tangawizi.
Tangawizi baba. Unajua huyu jamaa yangu Mkwasa. Mkwasa siku ile amenikuta kule kwenye matofali. Yaani mambo ya ajabu, siku hizi simuelewi Mkwasa.
Patia shilingi 5,000.
Ah, okay.
Yaani Mkwasa siku hizi simuelewi.
5,000.
Au nyewe mnamuelewa Mkwasa vizuri?
Kama itapereo utatupa shilingi 10,000.
Ah, okay. Ah, hii
Sasa jamani.
Inatosha? Sawa.
inatosha hii.
Hiyo masuala Mkwasa, wewe ndio umeleta hiyo habari ya Mkwasa.
Wewe Mkwasa unaongea na nani? Yo anajiongelea peke yake.
Kawa chizi nini?
Yaani mnafikiri hata namuelewa? Au nyewe mnamuelewaje?
Hiyo mada ya Mkwasa, wewe ndio umeleta hapa. Si ndio tukuulize wewe rafiki yako wa karibu. Wewe ndio rafiki.
Tueleze ukweli.
ndio.
Ndio rafiki.
Lakini huko katika matembezeni huko nyewe mnakotembea mjakutana naye mkamwona yuko vizuri kweli?
Juzi mimi nimemkuta na bukta. Yaani amevaa au shati hana. Yupo yupo tu yani. Sasa mwingine.
Mkwasa huyu huyu.
Ndio.
Ah.
Mimi mpaka nilikuwa nawaza huyu itakuwa ameshaanza kuvuta bangi.
Ila mimi bwana usema ukweli. Mkwasa huyu Mkwasa mimi. Toka mwezi huo alipa mchongo wa hela. Sijamuona tena. Sijui lipe nyinyi.
Au tapeli.
Labda.
Au tapeli.
Lakini huyu ni rafiki yetu, tunamsaidiaje?
Fanyaje?
Sisi hatuelewi hiyo mada Mkwasa. Wewe ndio umeleta mada Mkwasa, hatuelewi.
Hebu ngoja kwanza.
Tufanyaje?
Huyu ndio yeye, ndio huyu hapa kapiga sasa.
Nini? Mkwasa.
Tumsikilize anaongeaje?
Tumsikilize.
Tumsikilize, tumsikilize.
Bwana Mkwasa. Ndio, uko wapi bwana?
Stori za vijiweni.
Barabara ya lami.
Mimi ndo nasikia leo.
Barabara ya lami sehemu gani? Barabara ya sekondari huko.
Ndio maana nakwambia kutembea kwingi kuona mengi na kusikia mengi.
Nakuja sasa hivi bwana. Haya sawa. Haya haya.
Sasa mimi kwa sia nimeajulia
Sikilizeni sasa.
Ndio.
Hapa ananipigia simu.
Ndio.
Anasema nimkute barabara ya lami kule sekondari.
Mkwasa huyo.
Namwambia kwani kuna shida gani? Anasema njoo wahi.
Unajua ufanye haraka eti.
Ngoja mimi nifike kwanza nimuone.
Basi wewe mcheki mwanangu.
Leo kapiga simu.
Ah, ila utupigie simu.
Ah, nitawataarifu
Yeah.
Namba zetu si unazo, namba zetu si unazo.
kitakachoendelea. Eh, nitawataarifu, haina shida.
Una namba yake?
Tupigie, tupigie.
Pamoja sana.
Haina noma,
Karibu sana.
Ah, pamoja
haina noma.
Hamna noma mwamba.
sana.
Ngoja tuendelee kupata kahawa hapa.
Tuko pamoja.
Sana bwana.
Ah, poa, ngoja mimi nimkute.
Aise mwamba tupo.
Haya,
Karibu sana.
Tupo mwamba.
haina noma. Haina
Haya poa.
Wewe tunakurumisha sisi.
shida jamani. Haya, asante.
Tunalitembeza mdogo mdogo.
Poa poa.
Haina noma.
Haya bwana.
Haya.
Cha msingi makini eh?
Haya, hamna shida.
Sawa kabisa. Mgeni atakuja akae hapa.
Wewe Mkwasa vipi? Wewe jamani, Mkwasa vipi huyu?
Hata mimi
Ndio stories zinasikia leo.
Hivi amekumbwa na nini?
Ama mbaya.
Itakuwa amekula kitu cha mtu.
Itakuwa.
Itakuwa.
Sasa sio kawaida yake.
Sasa mimi hii bwana nenda pale niondoke.
Eh?
Maana ishakuwa ajabu.
Unajua hili swala limekuwa zito eti.
Mimi kwasa
Aise mwamba tunashukuru bwana.
Sasa karibu sana bwana.
Sawa bwana, tunashukuru.
Asante sana bwana.
Karibuni sana bwana.
Haina noma.
Karibuni sana.
Sawa sawa.
Haya.
Usiku mwema bwana.
Haya, sasa bado jua lipo.
Ah.
Ah, bwana Mkwasa.
Kapumaku.
Ah, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Habari za toka juzi.
Habari za toka juzi, namshukuru Mungu.
Sasa mbona umeacha hata kufunga zipu hapo? Funga kwanza zipu bwana. Una mawazo gani?
Matatizo ndugu yangu, yaani mambo mengi.
Ah, si. Sasa mbona ile juzi ile uliondoka, yani mimi sikuelewa kitu chochote, nakwambia nisubirie. Eh?
Juzi bana, hicho ndicho kilichofanya nikuite wewe hapa. Yaani hicho ndicho kilichofanya nikuite.
Kwani eh.
Kuhusiana na juzi. Ile juzi bana,
Ndio.
shida shemeji alikuwa anakuita.
Sasa mbona unaenda?
Shemeji anakuita nyumbani wewe.
Wewe Mkwasa wewe. Hivi huyu Mkwasa yuko sawa kweli huyu? Yaani siku hizi simuelewi au anavuta bange. Siku ile kwenye matofali kaondoka mbio. Na leo namuuliza hapa anaondoka mbio. Huyu itakuwa ameshaanza kuchanganyikiwa huyu. Ananiambia kwamba shemeji yako anakuita. Hebu ngoja kwanza nimpigie nimsikie kwanza kama kweli alikuwa ananiita. Eh, mama watoto. Eh, uko wapi? Ah, nimepata ujumbe kwamba ulikuwa unaniita hapo nyumbani eh? Mungu. Kuna jamaa yangu Mkwasa ndo ameniambia. Ah, basi sio kesi mama, endeleaga na majukumu yako. Haya, asante sana. Baadaye sasa. Ah, poa. Huyu Mkwasa alikuwa na matatizo. Yaani wewe basi achana naye.